Mashambulizi hayo yamefanyika wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amewasili nchini humo kwa mazungumzo kuhusu hatma ya vita vinavyoendelea. Rubio amesema Washington inataka kuzungumza kuhusu mateka wanaoshikiliwa Gaza pamoja na hatua za kujenga upya ukanda huo. Matumaini ya kupatikana makubaliano ya kusitisha vita na kundi la Hamas walipokuwa wakikutana mjini Doha, Qatar wiki iliyopita. Mashambulizi hayo yalisababisha msuguano mkubwa kati ya Qatar na Israel, mataifa ambayo ni washirika wa karibu wa Marekani. Doha. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu wanakusanyika leo mjini Doha nchini Qatar kwa mkutano wa dharura ulioitishwa kwa lengo la kuonyesha mshikamano na Qatar ambayo ilishuhudia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel kwenye mji mkuu Doha Jumanne iliyopita. Mashambulizi hayo ambayo Israel inasema yalikuwa halali kwa sababu yaliwalenga viongozi wa kundi la Hamas yamezusha hasira na ukosoaji mkubwa wa kimataifa na kuteteresha mahusiano kati ya Israel na majirani zake wa Kiarabu. Rasimu ya azimio la mkutano wa leo inaonyesha viongozi hao watatoa hadhari kwamba mashambulizi ya Israel nchini Qatar na matendo yake mengine ya kichokozi yanahatarisha jitihada za mapatano na azma ya kuishi pamoja kwa amani kwenye kanda hiyo. Qatar itautumia mkutano huo kuirai jumuiya ya kimataifa kuiwajibisha Israel kwa kile ilichokifanya wiki iliyopita. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani amesema yuko tayari kuiwekea vikwazo zaidi Urusi kutokana na vita vya Ukraine, lakini ameyataka mataifa ya Ulaya yachukue hatua sawa na hiyo ya kuitenga zaidi Urusi. Trump amewaambia waandishi wa habari mjini Washington kwamba Ulaya bado inanunua mafuta kutoka Urusi na hata vikwazo ilivyoweka dhidi ya Moscow bado havitoshi. Ameyataka mataifa ya Ulaya kuacha kununua kabisa nishati ya mafuta ya Urusi na kuunganisha nguvu na Marekani kuiwekea vikwazo zaidi vya kiuchumi Urusi. Trump ametoa matamshi hayo katika wakati washirika wake wa Ulaya wanamshinikiza kuichukulia hatua kali zaidi Urusi kutokana na kujivutavuta kwenye kumaliza vita vya Ukraine. Mnamo siku za karibuni, Trump amekaririwa akisema amevunjwa moyo na Rais Vladimir Putin wa Urusi kwa kushindwa kwake kuonyesha dhamira ya dhati ya kufikia mkataba wa amani na Ukraine licha ya kuahidi kufanya hivyo. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kinshasa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema utoaji wa chanjo kwa watu walio kwenye hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola umeanza jana Jumapili kusini mwa jimbo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mlipuko wa ugonjwa huo hatari uliripotiwa mapema mwezi huu kwenye kitongoji cha Bulape na kusababisha vifo vya watu 16 na wengine 68 wanashukiwa kuwa wameambukizwa. WHO imesema dozi za awali zipatazo 400 za chanjo aina ya Eboro zimetolewa na shehena nyingine ya chanjo itapelekwa siku chache zinazokuja. Miongoni mwa wanaopatiwa chanjo hizo ni maafisa wa afya walio mstari wa mbele na watu wanaoaminika huenda watapata maambukizi kutokana na ukaribu wao na waliokwisha ambukizwa maradhi hayo. Dusseldorf. Chama cha kansela wa Ujerumani cha Christian Democratic Union CDU kinaelekea kupata ushindi katika uchaguzi wa jimbo muhimu la North Rhine-Westphalia uliofanyika jana Jumapili. Matokeo ya awali yanaonyesha chama hicho cha kansela Friedrich Merz kitajikingia hadi asilimia 33.7 ya kura, kikifuatiwa na chama cha Social Democratic Party SPD kitakachopata asilimia 22.1 ya kura. Chama cha mrengo mkali wa kulia cha AfD kitambulia asilimia 15 pekee, ambayo hata hivyo ni ongezeko la asilimia 5 ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2020. Vyama vingine ikiwemo kile cha Kijani na FDP vimepata matokeo mabaya. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW.
Zidi kusonga mbele ni taarifa ya habari ambapo wakati huu basi ni Afrika Leo Asubuhi, nashirikiana na shirika la DW moja kwa moja. Tunazidi kusonga mbele na kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki. Kituo kipi? Radio Fortune Africa.
Kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number 01245085217800 au till number ni 4561468. Nitarejelea account number, paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na kurejesha kwa studio za DW Bonn.
Wataalamu wa afya wanasema nyuki wanasaidia katika mfumo wa afya ya mwanadamu kwa sababu asali inayotengenezwa na nyuki husaidia kutibu magonjwa sugu ya vidonda vya tumbo, kusafisha mfumo wa upumuaji hasa kwa watoto wachanga wenye chini ya umri wa mwaka mmoja, endapo mtoto ana kikohozi au mafua, pamoja na kukausha vidonda pale mtu anapopata majeraha. Katika kilimo, nyuki wanasaidia kuimarisha mfumo wa uhai wa mimea kwa kusafirisha mbegu kutoka mmea mmoja kwenda mwingine, tena katika sehemu tofauti. Katika uchumi, nyuki wanachangia pia pakubwa. Kwa mfano, takwimu za miaka 5 iliyopita za shirika la kimataifa kuhusu uongozi bora IPBES zinaonyesha kwamba asilimia 75 ya uzalishaji wa mazao muhimu ya chakula hutegemea uchavushaji wa nyuki katika mimea, huku pia kupitia mchakato huo wakitengeneza asali. Hata hivyo, huenda faida hizo na nyingine zikapata changamoto ya kupotea kutokana na matumizi ya dawa ya kuua wadudu ambayo baadhi ya wakulima kwa msaada wa serikali wameanza kuyatumia sasa. Wafugaji wa nyuki nchini Rwanda wameanza kulalamikia tatizo hilo, ambapo wanasema si tu kiasi cha asali inayotengenezwa na nyuki kimepungua, lakini mbaya zaidi, aina nyingi za dawa ya kunyunyizia mimea na zilizopigwa marufuku katika nchi za Umoja wa Ulaya kama vile Marathion, Rocket, Chlorothalon, Ethoprophos na Paraquat bado yanatumiwa na wakulima nchini Rwanda. Jean de Dieu Kwizera ni mfugaji wa nyuki nchini Rwanda.
Kuvuga ngo muri rusange ikintu cyitwa pesticide, imiti yica udukoko, uko igenda iterwa mu mirima n'inzuki nazo ni udukoko dutoya dufite uturemangingo dukeya,
Kwa jumla ninaweza kukuelezea kuwa dawa ya kuua wadudu kadri inavyoendelea kunyunyiziwa mashambani huathiri nyuki pia, maana nyuki ni jamii ya wadudu. Mkulima anaponyunyizia dawa hii yenye sumu ndani ya nyuki, na wao pia wanaathirika. Ndiyo, unaweza kuona nyuki wakitoka na kuingia katika mzinga, wewe ukadhani ni wengi, lakini kumbe wameshamalizika kabisa. Kwa hiyo basi, kadri wanavyopungua ndivyo hata tija inavyopungua.
ko n'umusaruro w'ubuki ugenda urushaho kugabanyuka.
Nyuki kwa upande mwingine pia wamekuwa ni kiungo muhimu katika kilimo cha mazao kama vile kahawa, chai, parachichi, maembe, maharagwe na nyanya katika sehemu ya kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa taifa kama Rwanda. Takwimu kutoka Taasisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kwamba sekta ya kilimo inaajiri zaidi ya asilimia 70 ya wananchi, hasa wa vijijini, hali inayoshinikiza serikali kutafuta mbinu mbadala. Jean de Dieu Kwizera, mfugaji wa nyuki, anasema kwa muda mrefu sasa ameshuhudia kupungua kwa nyuki wake tangu alipoanza ufugaji huo takribani miaka 7 iliyopita.
Njyewe natangiye korora inzuki mu 2019,
Mimi nilianza ufugaji wa nyuki tangu mwaka 2019 na kwa sababu naendesha ufugaji huu katika wilaya mbalimbali nchini, nilikuwa nikiona baadhi ya sehemu kuna nyuki wachache na sehemu nyingine kuna nyuki wengi kidogo, ikawa inanichanganya. Lakini nilipofuatilia niligundua kuwa katika maeneo ambayo waliendesha kilimo cha pamoja na ambacho wananyunyizia dawa kwa kuua wadudu, nyuki walikuwa wakipungua sana, kinyume na sehemu na maeneo ambayo yalikuwa na hali ya vichaka na mapori, penyewe ulikuwa unawakuta nyuki wengi.
cyangwa se ahantu hari amashyamba nyine badakunda kwinjiramo cyane, ugasanga hari famiye nini z'inzuki.
Kulingana na taarifa za Taasisi ya Kimataifa ya Makuzi ya Viumbe Hai au Fiziolojia na Ekolojia ya Wadudu jijini Nairobi nchini Kenya, tatizo hili la athari za dawa ya kunyunyizia mimea linaziathiri pia nchi za ukanda wa mashariki mwa Afrika kama vile Ethiopia, Uganda, Tanzania na Kenya, ambapo nchi hizi zote zimerekodi ongezeko la vifo vya nyuki kutokana na dawa hizi. Kwa baadhi ya maeneo nchini Rwanda ambako wakulima hutumia sana dawa hizo, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vimeripoti baadhi ya mikasa na kwa nyakati tofauti, ambako baadhi ya wakulima kama Joseph Ruzigana wa wilaya ya Muhanga, jimbo la kusini mwa nchi, aliamka siku moja asubuhi na kukuta nyuki wake kwenye mizinga yake yote 20 wamekufa. Kutokana na athari za dawa hizi, nchi za Umoja wa Ulaya kwa nyakati tofauti zimepiga marufuku matumizi ya dawa hizo. Pacific Nshimiyimana, mmoja wa tafiti na mmiliki wa kampuni ya Real Green Gold Limited ambayo inajihusisha na utafiti wa kilimo asilia lakini kinachotumia njia za kisasa na mshirika wa Bodi ya Taifa ya Kilimo, anasema Rwanda imo katika wakati wa kuchagua Kipi bora? Maana kila upande una umuhimu wake.
Spraying or pesticide have what I would call maybe side effects in the medical industry. We know that
Kunyunyizia dawa ya kuua wadudu kuna kitu ambacho ninaweza kusema ni madhara yenye athari. Hata eneo la dawa nyingine tunajua kwamba kila dawa zina athari na madhara yake, lakini haya yote hayawezi kuwa sababu ya kutotambua umuhimu wake, kwa sababu katika wakati kama huu wa mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa, ambapo kuna hali ya joto inayopanda katika maeneo mbalimbali, ambapo hata magonjwa yanazidi kuongezeka. Kitu muhimu hapa ni kuhakikisha wakulima na wafugaji wa nyuki wanapewa elimu, kwani tunatambua kwamba dawa za kuua wadudu zisipotumiwa vizuri siku zote zinakuwa na madhara makubwa hata katika mazingira.
the environment, they have impact.
Takwimu zilizotolewa na chama cha wafugaji wa nyuki wanawake nchini Rwanda zinaonyesha kwamba mapato yao yamepungua kutoka wastani wa 250,000 faranga za Rwanda, ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 180 msimu mmoja, hadi faranga 30,000 tu, takriban dola 21 za Kimarekani. Hali hii inasababisha kitisho kwa mustakabali wa ufugaji wa nyuki na kuzalisha asali mnamo siku za usoni, kisa tu kutumia dawa ambazo hata nchi zilizoendelea zimepiga marufuku.
For example, people who are into Irish potato production, they have a huge
Kwa mfano, watu walio katika kilimo cha nyanya au viazi mviringo wanakabiliwa na changamoto ya wadudu waharibifu wa mimea na mazao kwa ujumla, na hawa ndio wanahitaji sana dawa hizi kunyunyizia mimea yao, ambayo pia ni muhimu kwa sababu zinaua kila mdudu anayesogea karibu na mimea. Nadhani hizo ndizo wakulima wanapaswa kuzitumia kwa uangalifu mkubwa, au hata ikiwezekana wapewe mafunzo ya ufundi stadi wa kunyunyizia ili wasiendelee kuzitumia na kusababisha uharibifu wa mazingira.
being used at the detriment of environment.
Utafiti mwingine wa awali uliofanywa na Chuo Kikuu cha Rwanda uligundua kwamba asilimia 22 ya wakulima kando ya ziwa Kivu walitumia dawa aina ya Malathion ambayo pia ni hatari kwa nyuki. Licha ya kupigwa marufuku katika Umoja wa Ulaya, Malathion bado inaagizwa kutoka Denmark, Ufaransa na Ujerumani. Mtafiti Pacific Nshimiyimana kutoka Bodi ya Taifa ya Kilimo anasema.
I will not say that
Siwezi kusema kwamba tuna tatizo na dawa hizo kwa sababu zimepigwa marufuku katika nchi za Ulaya, kwani kila nchi, kila kanda ina changamoto zake. Kwa mfano, wakulima katika maeneo yetu wanaendesha kilimo katika sehemu yenye hali ya hewa na kitropiki ambayo ni tofauti kabisa na Ulaya. Kwa hiyo basi, kwa Ulaya wanaweza kuamua kwamba aina hii ya dawa isitumiwe katika nchi zao. Wao wana njia mbadala ya kupata tija. Vinginevyo huwezi kupiga marufuku matumizi ya dawa hizi kwa sababu mwishowe ni muhimu kwa kilimo, isipokuwa ukitumia teknolojia nyingine ambayo itakupa matokeo chanya, lakini bado dawa hizi ni muhimu kwa kilimo.
pesticides are very important for farming.
Kwa kauli ya mtaalamu huyu wa kilimo kutoka Bodi ya Taifa ya Kilimo nchini Rwanda, ndiyo inakamilisha makala ya Mtu na Mazingira iliyoangazia athari za dawa ya kunyunyizia mimea kwa maisha ya nyuki wanaozalisha asali. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Silvanus Karemera wa DW Kigali. Kwaherini kwa sasa.
Asante sana Silvanus Karemera kwa makala hayo maalum, ambapo namna hiyo ni siku hii ya Jumatatu ambapo umezungumzia masuala ya ufugaji wa nyuki.
DW Vijana Tugutuke.
Rushwa ni adui mkubwa wa haki na kamwe jamii isipoungana kupinga vitendo vya rushwa vitaendelea kukandamiza upatikanaji wa haki na kushusha uwajibikaji. Kutokea hapa mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, kipindi hiki cha Vijana Tugutuke leo kimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana, na kikubwa tunajadili juu ya ushiriki wa vijana katika kupinga vitendo vya rushwa kwenye jamii zao. Jina langu ni Salma Mkalibala, ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Na hapa kwenye kipindi nimebahatika kuwa na Bryson Mahundi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Stella Maris kilichopo hapa mkoani Mtwara, lakini pia niko na Frederick Mgani, mwenyekiti wa klabu za wapinga rushwa, pamoja naye Zuhena Hassani anayetokea mkoa wa jirani wa Lindi. Kwa pamoja nitashirikiana nao vijana hawa, na pasi kupoteza muda, basi tuanze mazungumzo yetu na nianze kuzungumza na mwenyekiti wa klabu za wapinga rushwa Mgani, aanze kutueleza klabu za wapinga rushwa ni nini na zina jukumu gani kwenye jamii?
Ni umoja wa watu ambao wamekubaliana au wamejumuika kwa lengo la kuhakikisha sasa au kuhamasisha wanapambana na kuzuia rushwa katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, tunaweza tukakuta klabu ya wapinga rushwa chuoni, klabu ya wapinga rushwa mashuleni na sehemu zingine kama hizo.
Nini kimewasukuma nyinyi kama vijana kuanzisha klabu za wapinga rushwa? Mahundi,
Kwanza kitaalamu kwamba rushwa haitakiwi na inapingwa kila siku. Serikali inapinga rushwa na kama sisi jamii, na ndio maana sisi tukiwa kama vijana tukaona ngoja tutengeneze kundi la kupinga rushwa, kwa sababu rushwa sio jambo sahihi, na ndio maana tumesukumwa kwa matukio ambayo yanatokea kadha wa kadha, tukaona sio faa kutengeneza kikundi kwa ajili ya kupinga rushwa.
kwa mfano kwenu nyinyi kitu gani kimewasukuma kujiunga kwenye klabu hizi?
Labda sehemu za ofisi za umma, unaweza ukajikuta unakosa haki yako ambayo unaona kabisa nina haki ya kupata hii haki, lakini yule ambaye umemkosea au umekosana naye akatumia nguvu ya dola kupeleka pesa sehemu husika ambayo umeenda kuripotiana, maana yake tafsiri yake anatumia rushwa ili kukuumiza wewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe ambaye una haki ya kupata haki yako ya msingi ukakosa haki kutokana na yule mtu ambaye amekukosea kwa kutumia pesa yake kupeleka sehemu husika. Maana yake hapo tayari ameshakudidimiza na amekuumiza kutokana na hiyo rushwa yake ambayo ameitoa. Na ndio maana tukaona kama vijana tutengeneze kikundi cha kupinga rushwa, kwa sababu ya kuna baadhi ya watu wanakosa haki zao za msingi.
Yapi ni manufaa ya kuwa mwanachama wa klabu za wapinga rushwa? Zuena,
Ukiwa umejiunga kwenye klabu ya rushwa au chama cha rushwa, kwanza unajenga ujasiri, unaweza kutoa taarifa sehemu yoyote ile. Cha pili, inakuwa inakujenga kimaadili. Cha tatu, unakuwa una uwezo wa kuizuia au kumtetea mtu yoyote yule anayofanyiwa au kutaka kutendewa kitendo cha rushwa. Ni hivyo.
zipi ni taratibu za kujiunga na klabu? Mgani,
Tunapozungumzia rushwa, lazima kuwepo na mtu mwenye mamlaka ambayo unaenda kufanya naye hiko kitu. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye wewe mwenyewe kwanza ni mwadilifu, lakini pia unajiamini kuweza kupingana na mtu mwenye mamlaka katika uhitaji wako au shida yako. Lakini pia mtu awe tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa vinavyoendelea huko alipokuwepo kwenye jamii au vyuoni.
yapi ni manufaa ya kuanzishwa kwa klabu hizi?
Manufaa ya kwanza hapo, wanatoa mafunzo ambayo unaenda kuwa mzalendo na wanatujenga kimaadili. Ya pili pia tunakuwa na ujasiri wa kutoa taarifa ya vitendo ambavyo vya rushwa, ama mtu yoyote akifanya rushwa unatoa taarifa kwa taasisi husika ambayo ni TAKUKURU ambayo unapiga 113. Lakini pia tunahamasisha jamii kupitia katika shughuli mbalimbali za jamii.
Mnashirikiana vipi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika ufanyaji kazi wenu? Mgani,
Kwanza inatusimamia, lakini pia kama taasisi inatupa mlezi ambaye ni afisa mmoja kwamba ambaye anatusimamia sisi. Taasisi imeenda mbali zaidi, inatusapoti, yani inatupa mchango wa vifaa, kwa mfano madaftari, vipeperushi, peni, notebook, vyote ili kutuwezesha tuweze kutimiza lile lengo ambalo klabu tumeianzisha.
sawa, nimeyasikia yote ambayo mmeongea. Sasa nyinyi kama vijana mnashiriki vipi kupinga vitendo vya rushwa kwenye jamii?
Kushiriki kupinga rushwa, tunashiriki hususani kutoa elimu, kuambizana sisi wenyewe tukiwa kama vijana sehemu ambayo tunaishi kwamba rushwa sio kitu sahihi, kwa sababu pia rushwa inaweza ikakukosesha haki yako ya msingi, na ndio maana tunajitahidi sana kuhamasisha. Kwa hiyo tumejizatiti na hii kazi, na ndio maana tunapita sana kutoa elimu, japokuwa tunakutana changamoto tofauti tofauti, kwa sababu inakuwaga ngumu mtu moja kwa moja kupokea ili swala ambalo unaenda kulipeleka somewhere. Kwa hiyo tunashukuru tunao ambao tunaungana nao kupinga rushwa, na wao wanaendelea kusambaza elimu ya kwamba rushwa sio kitu sahihi.
Zuena, na wewe nimekuona unataka kuongea, karibu.
Rushwa ni kitu ambacho anachokifanya mtu kwa manufaa yake, lakini ni hasara au ni tatizo kwa tunaokuja. Kwa hiyo rushwa ni kitu ambacho yani ni janga niseme.
Maeneo gani yamekuwa na viashiria zaidi vya rushwa?
Mahakamani, serikali taifa inatakiwa iangalie kwa jicho la pili sana katika kesi ya rushwa.
Zuena, naona na wewe una cha kusema, karibu.
Hospitali ni sehemu muhimu sana. Mfano mzuri, unaenda hospitali, kuna mzee ndio wamepewa priority kubwa kwamba ndo wazee, wazazi, yani mpishi apewa, lakini sasa hivi anaingia bosi kigogo anapewa huduma.
Wanasema mpishi mzee ahudumiwe.
Ile ni rushwa. Yani ni rushwa kwamba umemkataa mtu ambaye mwenye stahiki ya kupata huduma kabla ya mtu mwingine.
Maundi,
Magereza, polisi, maofisini, watu ambao wanaenda kuombaga kazi. Sometimes unaweza kukuta mtu ameenda kuomba kazi, basi inatakiwa atoe hongo ili apate kazi, japokuwa amestahili kupata kazi kwa mlolongo jinsi ulivyonyooka, au akaje mtu mwingine pia akapata kazi ambayo yule hana stahili kabisa kupata kazi. Kwa hiyo sehemu kama hizo, polisi, mahakamani, mahospitalini, magereza na kwenye ofisi hizi za umma.
Mmetaja hayo maeneo yote ambayo yanaonekana kuwa na viashiria zaidi vya rushwa. Nyie mnawajibika vipi kwenye maeneo hayo?
Tunachora vibonzo, tunaandaa nyimbo yani nyimbo kuhusiana na rushwa, lakini pia kunakuwa na midahalo kama hii. Tunafanya midahalo, tunajadiliana kuhusu rushwa na kuandika nakala au habari pia kuhusu rushwa, nini maana ya rushwa, nini maana ya kuzuia rushwa, ni nani anayepokea na anayetoa rushwa atapata adhabu gani. Ndio hivyo tunavyofanya kama klabu.
Kuchora vibonzo, kuandika mashairi, sawa. Je, hayo mambo mnayoyafanya yanasaidia kubadili hivyo vitendo na kuzuia?
Ndio.
Vikwazo gani mnakumbana navyo wapinga rushwa? Mgani?
Watu wamekosa uadilifu, watu wamekosa moyo wa kujitoa, watu personal, ile mtu mwenyewe yani amekosa moyo wa kuamini kwamba natumia hiki kwa maslahi ya wengine, badala yake mtu anaenda kutumia hiko kwa maslahi binafsi.
Maundi,
Vikwazo ambavyo tunakutana navyo, yani kutokuwa tayari kutoa taarifa na kutokana na jamii iliyotuzunguka na hofu na nini, lakini tunapitia changamoto hiyo kwamba watu wanashindwa kutoa taarifa kutokana na hofu ambayo wanazungukwa nayo. Kwa hiyo vikwazo vipo, tunashindwa kupata taarifa. Hata sisi wenyewe ambao tumeamua kujiunga na hiki kikundi tunategemea tupate taarifa, mtu fulani amefanya hivi, na sisi tukishapata tuipeleke sehemu husika, lakini hatupati taarifa kwa sababu watu wanashindwa kutupa hizo taarifa.
nini matarajio yenu ya uwepo wa klabu hizi?
Kitu ambacho tunakitarajia ni kuona mabadiliko ambayo kwamba tunategemea kuona taarifa zinatoka kwa wingi, hususan ili swala la rushwa, kwa maana yake taarifa kutoka kwa wingi kupinga, kama vile tulivyoamua sisi vijana kutengeneza kikundi. Kwa hiyo tunategemea kuona mazuri ambayo yanaweza kufurahisha na kubadilisha jamii ambayo imetuzunguka na sehemu tofauti tofauti na viunga vyake, kwamba swala la rushwa linawezekana kupingika na mambo mengine yakaendelea na haki ya msingi ikaendelea. Kwa hiyo tunatarajia kupata taarifa na kubadilika, jamii ikajua kwamba rushwa kweli sio kitu sahihi, na tukaenda katika mlolongo ambao uko sahihi.
Msikilizaji, hadi kufikia hapo ndo tunafika tamati ya kipindi hiki cha Vijana Tugutuke kwa siku ya leo, ambacho kilipata nafasi ya kujadili juu ya ushiriki wa vijana katika kupinga vitendo vya rushwa kwenye jamii. Kwa niaba ya wote waliosikika kwenye kipindi, mimi ni Salma Mkalibala, kwa heri.
Asante sana Salma Mkalibara kwa sehemu hiyo ambayo umetupeleka katika hatua ya vijana waweze kugutuka. Wakati huu basi ni moja kwa moja tupokee kiziba mkonga cha siku ya leo. Katika kiziba mkonga cha sasa, tofautisha kusaidiwa na kudhalilishwa. Tofautisha kusaidiwa na kudhalilishwa. Nikiwa na viatu vingi nikaona wewe huna hata kimoja, nikakupa pea moja, hapo nimekusaidia. Nikiamua kukupa kamba za viatu na sio viatu, hapo nimekudhalalisha. Unapomsikiliza mgombea wako usijisahau.
Akili kichwani. Tofautisha kusaidiwa na kudhalalishwa. Nikiwa na viatu vingi nikaona wewe huna hata kimoja, nikakupa pea moja ambayo ni nzuri, ambayo ina matobo, nimekusaidia. Nikiamua kukupa kamba za viatu na sio viatu, hapo nimekudhalalisha. Tazama sana zawadi unayopatiwa na usaidizi unaopata. Ukiwa na usaidizi ambao hufai, mwachie Mungu. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.